Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na GIGY Money pamoja na dada. Moja kati ya video ambayo ameweza kuiona dada na kutia neno lake ni moja ya video ambayo inamuonyesha Gigi akiwa ameruka live na kuzungumza kuhusiana na wadada ambao wanapenda kusagana, jambo ambalo limempelekea dada wa taifa kuja kutia neno lake. Lakini hebu acha tusome alichokiandika dada Zaini. Tutatazama video hiyo ambayo dada imempelekea naye atie neno lake hili. Alianza kwa kusema kwamba onyo, punguza sauti. Ukiona tu video ya Gigi kama upo mbele za watu na waheshimu, we punguza tu sauti. Mnajua dishi la Gigi limeyumba, akaeka emoji za kucheka. Huyo shoga yake ambaye anasagana naye tunamjua, sio Zai Mbaji kweli? Maana Zai Mbaji ndio huyo, ndio michezo yake. Na Gigi akizungumza kitu ujue hakijatokea muda mrefu, kimetokea hivi karibuni, maana hawezaki kukaa na vitu moyoni. Naambiwa GIGY Money ukimwona amezungumza kitu ujue hakijatokea muda mrefu, yani ni mtu ambaye hawezi kukaa na vitu moyoni. Kwa hiyo hili jambo ambalo analizungumza kwenye moja ya video hii ni jambo ambalo limetokea hivi siku za hivi karibuni, na muhusika ambaye anahusishwa hapa ni Zai. Hebu tumsikilize Gigi Zeni, tusome maoni ya mashabiki wanasema nini.
Na nyinyi wasichana msikuwa na aibu, mtu anakutext kabisa eti hujamisi kusagwa bu. Yaani wewe una akili? Mimi ushakuona mwanamke chua mikonzi mibao hiha. Mimi mwenzio kidude changu kinapenda michezo. Ana vinyaa. Sina tatizo na gay, sina tatizo na lesbian, sina tatizo na msagaji, sina tatizo na mwanaume anabanduliwa. Yaani sina. Ila hizo pigo ukiniletea mimi ninakuzibua. Mimi I'm not interested with girls. Yaani ukishaniletea kwenye yani si blockigi watu, ila mtu wa kike sasa naanzaje kwa Taita shika kuna duka kumbe ulio. Ni video mimi ndio maana sisi kuna rafiki wa kike. Sheikh kulala na shoga yangu hapa. Na muhifadhi tu maana mnamjua. Vipi? Unamtoa mkono unampukuta wewe vipi? Haelewi. Kazi mnatudanganya tu baby boy twin kuzo, kazi mnasagana mbwa mnanyonyana nyonyana vijiji. Sasa kila mtu I'm telling you. Sasa kama unaona wanaume wapo mashoga na kuna malijali. Kwa mimi lijali. Really what? Saizi kipele. Nikiwa na Washinyanga.
Na fikiria umeweza kuitazama moja kati ya video ambayo imempelekea dada naye atie maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa GIGY Money na rafiki zake. Lakini huyu hapa akaja akatia maoni yake akasema kwamba mimi nilikuwa najua tu lazima hawa wamezinguana, chanzo kikubwa kitakuwa ni hiki, kwa sababu huyo Zai haya ndo mambo yake. Zai haya ndo mambo yake, mambo ya kusagana. Amekutana na Gigi nusu chuma nusu mtu. Ambiwa amekutana na Gigi nusu chuma nusu mtu. Lakini na kweli Mange unamjua mdogo wako Gigi. Na kweli Mange unamjua mdogo wako Gigi, akaweka emoji za kucheka. Hanaga moyo wa kuficha. Zai atakuwa ameakanyaga, lakini ukweli mtupu ni kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaongea ukweli aisee, sitakuja kuona hivyo vitendo kama vya kawaida, wafanye huko ila mimi wasiniletee ujinga. Lakini Gigi ni rijali sana, bora kidogo nijichanganye hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hebu nieleweshe, sijamuelewa na anaongea nini. Lakini ila Gigi ni mwehu kweli kweli, ila Gigi eti kipeleke huko. Lakini kama umemfollow Gigi Snap jamani, unamisi vitu vingi. Lakini kwa hata hiyo kumbe Gigi hiyo ndio michezo ya mastaa. Lakini huyu hapa, ila Gigi jamani, wewe ni kiboko, ni mwanamke rijali sana. Gigi ni moja kati ya wanawake rijali sana. Mashabiki, baadhi ya mashabiki wanazungumzia kuhusiana na issue hii ya GIGY Money ambayo ameamua kuweka wazi kuhusu wadada au wanawake ambao wanapenda mambo hayo, wanawake ambao wanapenda vitu kama hivyo, wanapenda kusagana, wanapenda kufanya nini. Lakini yeye ni moja kati ya watu ambao nafikiria wanachukia vitu kama hivyo, kwa sababu yeye unaambiwa anapenda mambo fulani, anapenda kukutana na jinsia tofauti na jinsia yake. Tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.